Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la 19 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Maximilian Kolbe, padre na shahidi. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 24 aya ya 14 hadi aya ya 29. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 13 hadi aya ya 15. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 19 aya ya 13 hadi aya ya 15. Yesu aliletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliotoka kuisikia hivi punde, ikiwa ni kumbukumbu ya Mtakatifu Maximilian Kolbe, padre na shahidi. Tunaongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa tayari kwa ufalme wa mbinguni. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamuona Yesu ananialika mimi pamoja na wewe kufanana na watoto wachanga ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Yesu, mpenzi msikilizaji, anatualika tufanane na watoto wachanga, si katika kufikiri au kutenda kama watoto wachanga, bali anatualika kuwa wanyenyekevu, kuwa watii na watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Yesu anasema kwamba ufalme wa mbinguni ni kwa ajili ya wale walio kama watoto, yaani watoto kama nilivyosema, wanyenyekevu na wenye matumaini makubwa. Maana watoto ni watu ambao sio wepesi wa kupinga ujumbe au fundisho, sio wepesi wa kukataa wazazi wao au kukataa neno linalotoka kwa wazazi wao. Na ndiyo maana kuna usemi usemao, samaki mkunje angali mbichi. Ndiyo maana wazazi tunaalikwa kuwatunza vyema watoto wetu, kuwalea vyema watoto wetu na kuwapeleka kwa Yesu watoto wetu. Wengi hatuwapeleki watoto wetu kwa Mungu, wengi hatuwapeleki watoto wetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo anapoambia watoto wadogo acheni waje kwangu, sisi tunaalikwa kama wazazi kwanza kuwasaidia watoto wetu kumjua Mungu. Tuwazoeshe mazingira ya kanisani, tuwaende nao katika ibada mbalimbali, tuende nao katika dominika mbalimbali za Jumapili. Tunapowapeleka huko ndiko wanakoanza kumjua Mungu, ndiko wanakoanza kujifunza mambo ya muhusuyo Mungu, mambo yanayomuhusu Bwana wetu Yesu Kristo. Watoto wadogo ni wepesi kushika mambo ya muhusuyo Mungu. Kumbe hata mfano mzuri ni watoto wetu ambao wanajifunza mafundisho ya komunio ya kwanza au wanaojifunza kipaimara. Ni wepesi kushika sala mbalimbali, hata ukiwaambia wasali sala fulani wanaweza kuishika kwa sababu wao ni wanyenyekevu, wao ni watii. Kumbe sisi wazazi tunaalikwa sasa tusiwapeleke watoto wetu kwingine, tusiwaachie watoto wetu badala ya muda kwao kwenda kanisani kujifunza mambo msingi ya imani yao, tunawaachia wanakaa watoto katika TV, wanaangalia tamthilia, wanajifunza mambo ambayo sio ya msingi na hayatawasaidia wao katika kumjua Mungu. Kumbe tuwapeleke watoto wetu kanisani, tuwapeleke watoto wetu katika mafundisho, ili kupitia watoto wetu sisi hata watu wazima tuweze kuonja fahari ya watoto wetu kuwa wanyenyekevu. Mpenzi msikilizaji, Mungu ni zaidi ya mzazi kwetu. Kumbe tunaalikwa lazima kuwa tayari kupokea maagizo yake na mafundisho yake kama watoto wadogo. Hii ndiyo siri ya ufalme wa mbinguni. Je, mimi na wewe tunapokea mafundisho? Je, tuko tayari kupokea maagizo ya Yesu ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni? Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Maximilian Kolbe, padri na shahidi, yeye ambaye aliweza kuwa mwema katika kufungua mioyo yake, moyo wake, masikio yake na macho yake kumtazama Yesu. Hivyo aliweza kuwa mtu mwema, mnyenyekevu, mtii, aliyepokea mafundisho na maagizo kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo akakubali kufa shahidi ili kutetea imani yake. Yeye alikuwa kama mtoto mdogo aliyepokea maagizo na mafundisho toka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Atuombee na kutusaidia mimi na wewe ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni kama yeye alivyourithi. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Frateri Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.